Tunaomba mwendelee kutupa ushirikiano, tufanye kazi ya kuhudumieni. Changamoto zipo. Changamoto ni sehemu ya maisha. Hata Roma haikujengwa kwa siku moja. Tumeanza safari hii, tunaendelea. Na nguvu ya kufanya kazi hii bado tunayo. Hilo jambo la kwanza. Jambo la pili, DC katika watu ambao ni wastaarabu ni pamoja na mimi. Mimi sikuongea chochote pale na siongee tena. Sawa? Nilielewa kwamba kuna mazingira. Sikutaka hiyo biashara hapa. Nimemtaja DC Chacha. Huyu alikuwa DC kanitafuta yeye nikiwa hata chuo kikuu. Tangu wakati huo mpaka leo tunaheshimiana sana. Mwenyekiti, tumekutana hapa kwenye kazi. Ukiona nimesema jambo, sio kwa maneno mtaani. Kuna vitu haviendi sawa. Sasa kwa sababu nimezungumza kwenye kadamnasi, nikasema niseme hivi, mimi Mwita Mwikwabe Waitara. Kazi ambayo niliomba hapa ni kazi ya kibunge. Mimi sikuomba ugomvi wala sikuomba mambo ya koo. Kila mtu ana nafasi yake. Nataka niseme DC, Mheshimiwa Maswi ni kakangu. Sio mara ya kwanza kuwa mbunge wake yeye, namfahamu sana. Tungetaka kuchambuana hapa, mkutano ungeharibika. Lakini kaacha. Ilikuwa mbunge wake Pugu, ikiwa mbunge wa Ukonga, ni mbunge wake tena hapa, na namheshimu. Yeye kama anataka kusaidia watu wa Nyakonga, si yeye kublock mahali popote pale. Wapo wengi. Yaani mtu anakuja hapa akasema anajenga darasa hapa, mbunge azuie. Mtu anasema analeta kifusi. Hatuwezi fanya hivyo. Kwa hiyo mimi Mheshimiwa Maswi, uwe huru. Usaidie ndugu zako na usaidie na jimbo. Hoja hapa ushirikishwaji. Umekuja kwenye kata ya K, una jambo lake, mshirikishe K, aite viongozi, mfanye kazi yake. Ukienda kwa Mwabasi pale, asiweke wagombea, mshirikisheni huyu. Mimi nimekuta madiwani hao wengi sio wasomi sana. Kwa sisi wasomi tuwaunganishe watu wetu, tuwape impact ya kusoma. Walelewe. Vijana wetu tuwajaza maneno wataharibikiwa. Kwa hiyo naomba ndugu yangu Kangu Maswi, nimekukaribisha hapa, tumezungumza, nimekusikia, yako nitafanyia kazi, mengine nimeacha pale pale. Lakini mimi ndio mbunge wa jimbo hili. Na kama mtu anataka kuchukua fomu, iki ni kijiti tu. Mimi si mbunge mgeni, ni mara ya pili. Na ya tatu nitachukua fomu. Yaani mimi naendelea kuomba. Naomba kwa wananchi hawa. Wakisema onyeshe mkono sawa, asiponyosha hakuna shida. Na mimi atakayekuja hapa nitampa ushirikiano wa kutosha. Kwa hiyo mimi niombe tuendelee kufanya kazi na waheshimiwa wananchi, mengine ni wanasiasa yameishia hapo hapo. Sisi tuna ugomvi na Maswi. Kwa hiyo msichukue maneno kuyapeleka huko huko. Tutakuwa tunakutana tena vijembe, kwanza vikombe kwenye kabati, mkigongana kidogo ndo afya yenyewe. CCM oye. Kwa hiyo tuko pamoja. Mimi nitaendelea kufanya kazi hii ya kibunge, mlionipa heshima hiyo. Tumeleta hii gari na kweli nyewe wenzangu, unajua tuzungumza mambo mengi. Nyie mna kituo cha afya. Mmefika nyumbani kwetu, kata ikiwa ile kituo cha afya. Lakini nimeenda bungeni nimeomba watu wa Kahacha, nimeomba bungeni, nimeomba kituo Mtana, nimeomba bungeni nikaomba kituo kule nani Bumera. Sasa hivi tunajenga jengo la mama na mtoto hapa. Kile pale mwenye pesa, Kiongera nenda, tumefanya kazi kubwa. Mimi namshukuru Mungu kwamba nimepata fursa kutumia uwezo wangu, ushawishi wangu, nguvu zangu, jasho langu, watu wa Tarime wanufaike. Nataka nikizeeka tu hata nikija hapa Magoto waseme huyu aliwahi kuwa mbunge. Wakati gari inakuja naye alishiriki. Shule imeboreshwa ameshiriki. Hilo tu ninachotaka. Mambo ya utajiri watu, unajua mimi nimepewa uongozi wa kisiasa, wenzangu wamepewa pesa wataendelea. Wengine watateuliwa, wengine watachaguliwa wananchi hapa. Kwa kila mtu kale kapande kake kale. Na nisome katibu ya chama, wewe endelea na kanuni zako. Cha muhimu tu ni kwamba mwenyekiti wa kijiji hapa apewe heshima kwenye kijiji chake. Apewe ushirikiano. Mwenyekiti wa kitongoji vipi, hata mjumbe wa serikali na diwani apewe nafasi yake. Yaani mimi nikipewa nafasi ya ubunge, katibu mkuu akafanya kazi wa katibu mkuu, akaja kutusalimia, kwa sababu makando kando hakuna shida. Lakini ukiona nifinya finya, si lazima nilalamike kwamba jamani naumia hapa, makucha yamezidi. CCM oye. Mliosoma Cuba si mmenielewa? Yes, tuko pamoja, sio? Wangapi wamenielewa? Walionielewa tu, kama hujaelewa ubaki hapo. Walioelewa asante sana. Mungu awabariki DC. Mimi nakushukuru. Mimi nimeonekana ugomvi wakati fulani hapa. Hao wananchi wanafahamu. Ambacho nilitaka kwenye mkoa wa Mara ni mkuu wa mkoa ambaye anakuja anasikiliza watu. Watu wetu kama mnavyoona tuna changamoto nyingi. Watu wana makovu mengi. Sasa kuja kiongozi ambaye umeteuliwa ukatonesha vidonda inaleta shida. Mheshimiwa Rais tumshukuru ameleta RC ambaye Kanali Mtambi ambaye kwa kweli tangu ameanza kazi hata vikao unaona upo na kiongozi. Umekuja hapa Tarime. Pigia makofi DC. Ameenda hata kule kwetu kuna mgogoro wa hifadhi ya Serengeti. Watu wamefimu, ng'ombe zimekamatwa, lakini ameongea nao, ametoka watu wanacheka.
Hongera sana. Sisi tunataka kukupa ushirikiano, tusaidiane. Na haya mengine mengine haya ni wewe ndio wa kutuita, wewe ni kiongozi wa serikali. Mimi wewe ukituita tuunganishe kufanya kazi. Lakini kazi unafanya nzuri, wanaweza kupongeza. Ndio maana wazee wa Meru wanakuunga mkono. Na wanaendelea kukupa ushirikiano. Tusaidieni. Ni vizuri kutoka Tarime kwa ameacha alama, na kila mtu aache alama kwa nafasi yake. Umepata fursa kubwa, wilaya ni nyingi, Watanzania milioni 62, Mama Samia amekuona wewe. Haya mambo ni kwa zamu. Na mimi nakuachia gari hili kwa niaba ya wananchi wote wa Tarime vijijini. Sasa mwenyekiti wa halmashauri na mkurugenzi wako na DMO, lakini uzingatie hoja ambayo mzee mmoja ameuliza pale kwamba magari hayo yakija kuna kuwa na gharama. Ni kweli kwamba akitokea mgonjwa anaomba, wanatumia lugha kwamba ni lugha ni mafuta, lakini mafuta yale fedha huwa ni nyingi sana. Hoja yule mwananchi ni kwamba gari imekuja, akija mgonjwa ambaye kwa mfano hana pesa kabisa, serikali inachukua hatua gani ili mtu apate huduma? Au ameambiwa 200,000, akaambiwa yeye ana shilingi 50,000, kwanza ameuguliwa hana pesa na mgonjwa yuko mahututi. Hayo mheshimiwa mwenyekiti, ukae na mkurugenzi DMO, wananchi hao waambiwe bei halisi kwamba gharama ya mafuta ni shilingi ngapi, ili akiwa na mgonjwa aende hiyo, sio leo 200,000, siku nyingine hela nyingine. Hapana hiyo.
Moregasi English Medium School ni shule ya awali na msingi iliyoko Sirari wilayani Tarime, mkoa wa Mara nchini Tanzania. Ni shule ya kutwa na bweni yenye mazingira wezeshi na rafiki kwa mwanao. Aidha, kwa wanafunzi wa kutwa usafiri ni uhakika. Ewe mzazi, bado hujachelewa. Sasa mlete mwanao Moregasi English Medium School apate elimu bora na sio bora elimu. Kwa mawasiliano, wasiliana nasi moja kwa moja kupitia simu namba 0765 65 67 05 au 0628 94 34 24 au 0745 49 41 02. Wote mnakaribishwa.